Pamoja na delegation yangu yote tumepata fursa adimu sana kutembelea ofisi za klabu bora kabisa barani Afrika, klabu ya AL Ahly, klabu maarufu sana sana hapa Misri, lakini pia Afrika na duniani kote. Katika klabu hii tumeweza kufanya mkutano na wenyeji wetu na tumepokea ujumbe wa mwenyekiti wa klabu hii Captain Mahmoud ambaye hayupo lakini amewakilishwa na makamu wake. Pia tumepata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali. Katika klabu hii sio swala la mpira tu wa miguu, hapana, kuna michezo yote. Kuna basketball, kuna volleyball, kuna gymnastic na michezo mingine mingi ambayo tumeiona. Lakini pia tumeona kwamba wenzetu wanaendesha klabu yao kisasa kabisa. Kadi ile ya wanachama ndio hiyo hiyo kadi ya benki ambayo unaweza ukatoa fedha kwenye ATM, unaweza ukafanya manunuzi kwenye mtandao. Haya ni maendeleo makubwa kubwa sana. Wana wanachama zaidi ya 200,000. Yani sio wapenzi, hapa tunaongelea wanachama zaidi ya 200,000, na wanachama hao wote wanalipia fedha, wanahudhuria sehemu mbalimbali. Lakini wana vituo kama hiki tulichotembelea, wana vituo vinne nchi nzima, na hilo unaona kabisa ni jinsi ya kuwaweka wanachama wao karibu zaidi. Lakini wana academies nje ya Misri, wana academies Mashariki ya Kati, na hapa tumewaomba waweze kuja Tanzania kufungua academy. Lakini pia tunafahamu tarehe 20 Oktoba kutakuwa na mechi ya kihistoria, mechi ya kumbukumbu kati ya klabu ya Simba na klabu ya AL Ahly, mechi ambayo itachezwa Dar es Salaam, Tanzania. Kwetu sisi ni heshima kubwa sana. Klabu hizi mbili ndio zinakuwa klabu za kwanza kucheza mechi ya kwanza ya African Football League. Lakini sisi Tanzania tumepata heshima kuwa wenyeji wa ufunguzi wa mechi ya kwanza kabisa itakayofanyika tarehe 20 Oktoba pale jijini Dar es Salaam. Muhimu zaidi katika safari hii tumekuja kuweka mahusiano mazuri kati ya sisi na wenzetu wa Misri,